Wema Sepetu bado anaendelea kuumizwa na mashabiki kuhusiana na swala lake la kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto. Imeshafikia stage sasa hata akicomment ama kumuishi mtoto wa mwenzake birthday ama akimtakia heri star mwenzie ambaye amefanikiwa kupata mtoto, basi pale utakutana na replies nyingi sana chini ya comment ya Wema Sepetu, watu wakimwandama na kumsakama. And this time watu pia wamemwandama kweli kweli. Kuna huyo mmoja ambaye amemshushia tusi zito na Wema Sepetu akanyamaza kimya. Ogopa sana mtu ambaye ananyamaza endapo umemtukana. Yaani ni tusi ambalo kwa kweli mtu unaweza ukapandwa na hasira, unaweza ukafanya kitu kibaya kwa huyo mtu. Lakini Wema Sepetu amenyamaza. Na si kawaida yake, mara nyingi sana huwa anajibu watu ambao wanamwandama kiasi hiki, muda mwingine analalamika, anasema jamani, sio kwamba mimi napenda. Muda mwingine mpaka unamuonea huruma namna ambavyo anawajibu watu kwa upole kabisa, lakini huyu ameamua kumnyamazia, na si kwamba hajaona, bila shaka ameona. Na ni habari ambazo huwa tunazisogeza mara kwa mara na sichoki kusogezea, kwa sababu inatakiwa tufikie mahali basi kila mmoja atambue kwamba sote ni binadamu na kila mmoja ameumbwa kwa namna yake, lakini pia hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe umepata, muombe pia na mwenzako apate, kuliko kumpa manyanyaso bana ya kumsema, kumdhihaki, kumdharau, kumkejeli kisa tu wewe una mtoto. Kwa kweli Wema Sepetu anapitia katika wakati mgumu, ukizingatia swala lake ni kweli hakuna mtu asiyefahamu. Ameliweka wazi muda mrefu sana, na si kwamba aliweka wazi ili mumhukumu ama mumfanye nini, na ndio maana mara nyingi sana huwa anasema pengine Mwenyezi Mungu anasubiri tu Wema Sepetu aweze kuolewa, ndipo hapo atamfungulia baraka ya mtoto, kwa sababu hadi unajiuliza kwamba sasa anataka mtoto sasa hivi wa nini? Au vile anaona wenzake wanazaa na nini, unajua. Kwa pengine naye Mwenyezi Mungu amempa fungu lake, yani kwamba utakapoolewa basi mimi ndo nitakupa mtoto halali kabisa wa ndoa, ila sasa hivi ndo hivyo anapata hayo mapigo, na ni kweli kabisa ni mtu ambaye anatamani kupata mtoto. Nasema haya kwa sababu siku ya jana kupitia kwenye Instagram page yake Aunty Ezekiel kuna jambo lilizuka. Kuna shabiki alimtukana sana Wema Sepetu mara tu baada ya Wema kucomment kwenye page ya Aunty Ezekiel katika harakati za kumuishi mtoto wa Aunty Ezekiel katika birthday yake ya kutimiza miaka 7 bila shaka. Namzungumzia Cookie, first born wake Aunty Ezekiel aliyezaa na Mose Iyobo, dansa wa Diamond Platnumz. Siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Cookie, mtoto wa Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel alishare posti mbalimbali tena kabla ya birthday. Nakumbuka kuna siku aliuliza ni wapi anaweza akapata zile wanaita nini, nguva, nguo zile kama za mermaid, yani zile za unajua mtu anavaa kwa kama samaki hivi, wale nguva wa baharini. Kwa hiyo alikuwa anaitafuta, kumbe ilikuwa shida ni ya mtoto wake. Alikuwa anatamani kwenye birthday yake atoke kistaili hiyo ama atoke kidesign hiyo. Kwa hiyo ameweza kufanikiwa, na hata siku ya jana kwenye birthday, kwenye photoshoot zake Cookie ameweza kutupia nguo hiyo na kupendeza kweli kweli. Aunty Ezekiel aliweza kushare posti mbalimbali kuhusiana na birthday ya mtoto wake. Kuna hii hapa ya kwanza iliandika her birthday roho yangu, na mastaa kadha wa kadha kama kina Alia, mama yake na Hamisa Mobetto, Haji Manara, Elizabeth Michael, Hamisa Mobetto, Wolper Zamaradi waliweza kucomment hapa kumuishi huyu mtoto birthday na kadhalika. Kuna hiyo nyingine sasa pia ambayo aliweza kuishare akiwa yeye na mtoto wake pia, akaandika mimi nakupenda sana Cookie, Cookie. Yaani ni kama conversation yeye na mtoto wake. Anasema mimi, alikuwa anamwambia mtoto wake kwamba nakupenda sana, alafu Cookie akasema I know mama. Unaona. Sasa kwenye hii posti ndipo ambapo Wema Sepetu alicomment, ni kama amefurahishwa namna ambavyo mama na mtoto walivyo act vile, unajua. Kwa hiyo Wema Sepetu akacomment akasema au yani le kama da, unajua. Alafu akaweka viemoji vya makopa kopa, na ukizingatia Wema Sepetu na Aunty Ezekiel ni mabesti sana sana, na hata kwenye kundi lao la Big Six, the Drama Queen TZ, wapo hata Aunty Ezekiel, Wema Sepetu wote wapo wamejoin kwenye hilo kundi. Kwa hiyo kucomment yeye kwa Aunty Ezekiel wala si kitu cha ajabu, kwa sababu mambo mengi sana wanafanya pamoja. Kwa hiyo alicomment akafurahia kweli namna ambavyo Aunty Ezekiel yuko na mtoto wake. Sasa huyu akaja akacomment hapa, anajiita Latifa.Dangote, lakini si yule ambaye unamfahamu wewe, si mtoto Diamond Platnumz huyu. Alichokifanya hapa baada ya kuandika hivyo, Huyu shabiki akaja akamwambia Wema Sepetu, utabaki hivyo hivyo.
Akatukana hapa, siwezi kulitaja hili ila kwa kuligeuza tu ni maku. Yani unaweza kuona ni tusi zito ambalo wengine hawawezi kabisa kulivumilia. Ngumi zinalika kabisa kwa namna ya tusi kama ile. Yani kwamba namwambia Wema Sepetu ni kama yani vile utabaki hivyo hivyo kucomment kwa watoto wa wenzako. Unafahamu hata kwa Wolper alivyopata mtoto, hata Wema Sepetu alienda pale akacomment kweli kweli, watu wakawa wanamwambia mbona kama unamuonea wivu mwenzako. Wivu ni lazima, Wema Sepetu anaumia ukizingatia wenzake wote kama hiyo kundi la Big Six wote wana watoto kasoro yeye tu. Kwa hiyo ni design fulani hivi anaumia, lakini si kwamba tunatakiwa kumpa haya hizi adhabu ambazo tunampatia. Unaona? Sasa wenzake wakamwambia kosa lake ni nini wakati na wewe pia ni mwanamke. Sasa umemtusi umefaidika nini? Unaona? Huyu Latifa aliyemtukana Wema akamwambia mimi nimezaa mwaya, yani kwamba kisa yeye kazaa ndo anaona kabisa anastahili kumtukana Wema Sepetu kwa sababu hajazaa, hivyo Wema Sepetu hastahili kupongeza watoto wa wenzake. Unaona? Kwa hiyo mwingine akacomment akamwambia dao, yani ameshindwa tu kuongea kwa sababu ukimtazama, yani ukiangalia namna ambavyo anavyo comment hivi, yani unaweza ukapatwa na hasira na usiwe na cha kumjibu. Huyu akamwambia inatakiwa upimo akili, hasa unamtukana Wema kakufanyaje? Mbona hajaandika kitu kibaya? Du, binadamu acheni roho mbaya. Wema Sepetu amenyamaza kimya mpaka sasa hivi, sijaona chochote alichojibu kuhusiana na hiki. Pengine amezoea, lakini kuzoea kwake si kwamba anaumia, si kwamba haumii, anaumia, na hakika hili ameliona na anakuwa, itakuwa ameumia zaidi ya vile ambavyo huwa anaumiaga. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi sana vitu kama hivi kwa kweli huwa vinaumiza. Eti kisa yeye anakuambia tu mimi nimezaa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuzaa basi ndo anamdhihaki mtu mwingine kwamba utabaki hivyo hivyo. Na si kwamba Wema Sepetu amewahi kumkosea, sema tu ndo hivyo kutaka umaarufu. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tukirudi nyuma kwenye mwaka 2020, kuna Wema Sepetu alishawahi kuposti picha ya mtoto. Tunafahamu Wema anapenda watoto na mostly huwa anawaposti. Kuna picha ya mtoto wa kike aliweza kumposti, aliandika oh my ovaries, good morning my loves. Yani alisema ovaries zangu, unaona? Alafu ndo hivyo. Yani amemaanisha kabisa kwamba ni kitu ambacho anakiwish. Anatamani hata tatizo lake liweze kupona, aweze kuzaa. Alafu ndo vile akaweka vimoji kama vya kusikitisha. Kwa watu wengi sana pale walimuonea huruma, lakini likapita. Ukirudi ya mwaka 2000 na ngapi ile, Wolper pale alipojifungua katika harakati za kumuisha ama kumpongeza Jacqueline Wolper, huyu Wema Sepetu aliandika, nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa siamini amini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kuuliza kama swali la kizushi, nakumbuka ule nikatalia, basi karoho kangu katulia na kupoa, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya, nataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani. Umeona? Akaendelea kuandika, sasa ilipofika point maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili, sasa nikiwa sina uhakika maana na majibu yako. Kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni. So kama mtu mzima nikaunganisha dots, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy excited for you. Baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi, nikijua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama my love, umepata furaha yako ya ukweli. Naomba Mungu akakukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mommy P na Daddy P. Allah bariki. Akamalizia kwa kusema I am extremely happy for you too, tumachozi sasa na tufuta kwa mbali. Kwa ni ujumbe ambao alimuishi, of course alimpongeza rafiki yake Jacqueline Wolper kwa kujifungua yule P, na ndipo hapa akawa anasema jamani, mbona sasa umeniacha mwenyewe kwenye hilo kundi? Na maana hata Jacqueline Wolper naye alikuwa anapitia hilo tatizo, na Jacqueline Wolper ni mkubwa kweli kweli, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa hiyo hapo walikuwa wanatiana Moyo na akaamini kabisa kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi na Mwenyezi Mungu huwa anatoa wala hafichi, yani wala yani akiamua kukupa basi anakupa. Kwa hiyo maneno ya Wolper yalimtia moyo. Leo hii bado kuna wengine ambao hata kumtia moyo hawamtii moyo, wanakuja wanamtusi matusi ya namna hii. Hebu jaribu kuvaa kiatu cha Wema Sepetu. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza haya, mara nyingi tumekuwa tukizungumzia haya mambo kwa sababu ni kweli yanatokea na ni sisi binadamu tunadhihakiana kwa njia ya maneno, jambo ambalo si zuri. Wema Sepetu amefanya vizuri kuweka hadharani kabisa ili kila mmoja atambue hivyo, lakini si kwa njia ya kumtesa kwa maneno yetu. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya huyu shabiki kumtusi vibaya mno Wema Sepetu mara tu baada ya Wema kumuishi mtoto wa Kuki ama kufurahishwa na ile picha ya Aunty Ezekiel pamoja na mtoto wake Kuki? Achilia comment yako na una kipi cha kuwashauri wa Tanzania juu ya haya yanayoendelea? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.